Yetu baby, yani mpaka kisogoni. Tamkolea.
Anaitwa Mbosso, kibao chake tamu, kasimama de, kasimama de, kasimama de, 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 kasimama de. Hii ni tamu kabisa, wale watoto wa Kitale. 22 dakika zimekatika baada ya 6. Burudani unazidi kuipata mchana wako na kuendelea namna gani? Ukazini umetoka kwenda kupata chamcha kidogo kabla ya kurejea kazini. Zungumza nami hapa, nasema sweedah, nipa kimoja cha konkwa. Aha, oh lala. By the way, unajua watu wana lose kazi sana kutokana na virusi vya corona. Nilikuwa naangalia ile story ya East Africa Portland Cement, ile kampuni ya East Africa Portland Cement ambayo inasema kwamba sasa hivi inawaomba, yani hili ni ombi ambalo linatolewa na kampuni kwamba wale wafanyikazi ambao wanakaribia kustaafu, yani umekaribiwa umri wako labda umebaki na miaka 2, mwaka mmoja, mitatu hivi, wanaombwa kwa hiari tu waweze kustaafu. Na ni kwa sababu gani? Kampuni ya Portland Cement inasema kwamba kutokana na virusi vya corona limeshindwa kukidhi mahitaji ya wafanyikazi wote, na wako na wafanyikazi 800, 800 workers, ambao kutokana na hao ama kulingana na hao wanasema kwamba wanataka wapungue hadi 600, meaning kwamba wafanyikazi 200 wanatakana wastaafu kwa hiari. Na kutokana na hiari hiyo, hao ni wafanyikazi. Kampuni inasema kama sasa hapa Radio Simba waseme kwamba tunataka tubaki na wafanyikazi 10, tunaomba wengine wenu jamani mustaafu tu kwa hiari, kwa sababu kutokana na virusi vya corona hatuwezi mudu mahitaji yote ya wafanyikazi. So I'm like, mimi nimesalia na miaka 5 niweze kustaafu, and you're telling me kwamba nistaafu kwa hiari? Nani anaweza accept hilo? And who are these 200 ambao watastaafu katika kampuni hii ya East Africa Portland Cement? Hilo ni jukumu sasa ambalo labda mimi niandikie tu barua, lakini ati niende tu nyumbani kwa hiari yangu. Na watoto wananiangalia. Kuna wale ambao wanasema kwamba natoka asubuhi nikienda kazini. Unajua kuna wale tu watu ambao inaweza kuwa haulipwi, lakini unasikia tu vizuri nikitoka asubuhi na mapema naenda kazini narudi. Kuna kuwa tuna kale kaheshima, watu wanakuheshimu, lakini kukaa hapo, wale ambao wamestaafu si kwa hiari yao. 24 dakika zimekatika baada ya saa 6, mpenzi msikilizaji, awamu ya mwisho ya kazi na burudani. Wakati pia nitakuwa nazitazama tu zile message ambazo zimetufikia kupitia fan page yetu ili niweze kujua tu ni kina nani hawa ambao wametune in kutoka sehemu mbalimbali ili wa ambao wameandamana nami pamoja ndani ya kipindi hiki cha kazi na burudani. Kwa hivi sasa simu za kwako muhimu 0759 953 312 au 0759 740 133. SMS ikiwa ni 0756 559 771.